Jambo la tatu, ufahamu. Jambo la nne, nguvu. Jambo la tano, muda. Na mimi niwashukuru hapa, sikuja kwa bahati mbaya, na hapa ukuja kwa bahati mbaya. Yoyote aliye kushoto na kulia kwako amekuja kwa sababu yako. Lipo jambo la msingi, usiondoke bila kupokea maarifa kutoka kwake. Tumeelewana wapendwa? Nimepokea maarifa kutoka kwa TAKUKURU, maarifa makubwa sana. Nimepokea maarifa kutoka watu wa maji, nimepokea maarifa kutoka kwa mbunge, na tunangojea maarifa kutoka kwa naibu waziri. Hapa hatukuja kupoteza muda. Lipo kusudi la Mungu. Kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, Mungu aliruhusu tutaonana hapa. Lipo jambo la msingi. Bahati mbaya iko kwa wanadamu, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Mungu. Anaandika Mfalme Sulemani, profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mke mmoja na kutoa mafua. Yeye profesa wa kuoa anaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata kama una maswali, Mungu anayo majibu. Anaandika Daudi kwenye Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Nataka nizungumze hayo mambo matano kwa haraka haraka. Ukiona naendelea MC, nipige stop. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hakuna jambo jipya. Hata wewe ndio unakata tamaa mjane, hakuna jambo jipya. Wote tutaondoka duniani, hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Bosi mkorofi sio jambo jipya. Mke mkorofi sio jambo jipya. Watoto wakorofi sio jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Nataka nizungumze mambo matano. La kwanza, ili mwanamke usonge mbele, spiritual, jambo la kiroho ni muhimu sana. Tusimwache Mungu wapendwa, sawa? Mambo mengi unayoona yanatokea hayatokei katika ulimwengu wa mwili, yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nimeishi na vijana wa dawa za kulevya, niliandaa kongamano kubwa, nilisaidiwa na wakati ule mkuu wa wilaya Paul Makonda, nikawabeba vijana wa Morogoro Msamvu, ninawafundisha nyimbo mwenyewe. Mimi ndio mwalimu wa kwaya, mimi ndio mtunzi wa nyimbo. Kimo hiki hiki cha maandamano, kimo hiki kifupi hiki, kimo hiki hiki cha ubishi wa kukua hiki, na hakuna tajiri mrefu, matajiri wote wafupi na vitambi. Zakayo alikuwa mfupi. Kimo hiki hiki cha akili hiki, kimo cha bajeti, mita 1 ya kitambaa inatosha suruali hiki hiki. Sije uone wafupi walivyo na akili. Naibu waziri utamuona, nenda kamuone wa TAKUKURU. Kimo chetu kile kile cha maandamano. Ukitaka kuandamana usiwe mrefu, utakula virungu vya kwanza. Maandamano mfupi, unapita chini ya miguu ya askari. Kimo cha bajeti. Mimi hapa nilipo kimo hiki siwezi kuwa mwanamke mrefu, akinitanguliza mbele kama mjukuu wake. Mimi naoa mwanamke tunayefanana kimo. Kwa hiyo nataka nizungumze jambo la kiroho wapendwa. Usiache habari ya Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mtu ambaye ana nafasi ya Mungu moyoni mwake katika dini yote, hata roho ya ukatili inapungua. Kweli si kweli wapendwa? Ehe, watu wasema unaokwenda kusali msikitini na kanisani wote sawa, sio kweli. Aliyemaliza darasa 7 hafanani na mtu aliyemaliza form 4 hata kama amefeli. Kwa form 4 hata kama amepata 0, Kiingereza kidogo atajua, of course, in fact, darasa 7 hujui. Amen. Kwa hiyo tumche Mungu, tukatae uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Na mama au mwanamke ndiyo mwalimu wa kwanza duniani. Mtu alisema hakuna kiumbe bora duniani kama mwanamke. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume hata siku moja duniani. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Nilihubiri mahali fulani kwa mabalozi, nikamwambia mwambie jirani yako una akili ya mwanamke, karibu angenipiga. Lakini mwanadamu yote ana akili ya mwanamke. Mwanamke ndiyo kiumbe bora duniani. Usijione dhalili. Yale maandiko yanayotamka mwanamke ni kiumbe dhaifu ni tafsiri mbaya. Tafsiri nzuri inasema mwanamke ni kiumbe mnyenyekevu. Ukiona mwanamke amefika mahali akasema basi, ujue ni basi kweli. Basi, basi kweli. Sikutaki, hakutaki kweli. Wao ni wanyenyekevu. Japokuwa wana nguvu ya maneno. Usigombane na mwanamke. Mwanamke hahitaji mashindano. Mwanamke hahitaji